Taja ng'ombe, jembe na ukulima. Sylvia Akinyi mwenye umri wa miaka 31 anafahamu fika hii ndiyo njia ya kulisukuma gurudumu la maisha ili kuyakimu maisha ya familia yake.
Kazi ya ukulima nimeanza karibu miaka 4 imeisha. Wakati bwanangu alikuwa anatoka asubuhi anaenda kulimia watu mbali sana. Sasa alikuwa anatoka usiku kitu saa 10, saa 11. Nikaona hata pia mimi nijiunge na yeye, wakati akirudi turudi sisi wote. Saa zingine anaenda analima, anataka aende kazi nyingine. Ikabidi sasa mimi niingilie ndani, yeye akitoka mimi mwenyewe nianzie hapo.
Kazi inayohitaji ukakamavu wa hali ya juu. Mama watoto wanne ameishabikia kikamilifu.
Nilikuwa naamka mapema saa 10 ndio niende nilime, nikirudi saa 3 saa 4 ndio nikuje nipike chakula.
Juhudi zake zimemwezesha kuwalipia wanawe karo ya shule, kando na kuenziwa na sio tu wanawake wengine bali pia wanaume wa kijiji hiki cha Kisoko katika kaunti ya Busia.
Tunapenda ugali ya muhogo sana. Sasa ukikula ugali ya muhogo unakuwa na nguvu ya kulima. Vile walikuwa bado hawajafika secondary school, nilikuwa nanunua ng'ombe ingine, nanunua kwa mbuzi, saa zingine nanunua kwa kondoo, na watoto wangu nao wanaendelea kusoma.
Upande wa wakulima sihusiki sana, mama ndiye huwa analima. Mimi ni kazi yangu ni kazi ya mjengo, nachomoka naenda kwenda kwa kazi yangu ya mjengo, narudi kama mama ameshalima tayari, hata shamba huwa zimepandwa zote. Sasa mimi naona wakina mama wengi wasikae tu wakingojea wazee. Wazee wana shughuli mingi ya kufanya, na boma nzuri inalindwa na mama.
Hata hivyo, Sylvia hukumbana na changamoto tele anapokuwa kwenye kibarua.
Kwa siku tu wanalipanga shilingi 700. Wakati mwingine unalima pengine shamba mtu amekuita mahali padogo na tena hataki kukulipa, mnavurutana muda mrefu. Siku nyingine anakuita tena unaenda unalima akulipi sasa kabisa. Ukirudi nyumbani mzee anataka pesa, pesa yenyewe hakuna. Hiyo ndio inaletanga shida upande wa kulimia watu.
Ni mkulima mshupavu sana. Amewahi kulimia mimi mara mingi, hata nikiangalia upande wa kulima kwake na wanaume yake inakuanga sawa kuliko ya wanaume, hata mapato napata zaidi.
Kwa na ubagua kazi, bila shaka mfano wa Sylvia ni wa kuigwa. Cecily Wakesho Mathuva, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.